Mpaka hii leo tukienda huku tunazungushwa kwa mkurugenzi, unaambiwa kwa tathmini mkuu, kwa tathmini mkuu, kwa sheha, kwa sheha, kwa diwani. Sasa hatujui tushike wapi tukamate wapi, na tuna watoto, wazee washachoka, tushazaliwa 20, washatuambia sasa kulea wajukuu hatuwezi, hatuwezi tena. Kwa hiyo mchukue nenu pakukaa hatuna.
Huko ZAWA kote tushamaliza, Wizara ya Fedha wote tushaenda. Miradi hii hapa tumekuja tukapigiwa tathmini mara ya kwanza. Mimi kama mimi nyumba yangu hii mara ya kwanza nilibua tathmini hapa milioni 18. Milioni 18 ikaja kabua tena tathmini tena kwa mara ya pili. Tathmini ya mara ya pili hatukuoneshwa bei gani.
Tuna watoto, niko na watoto watatu, mpaka shida sometimes ukitaka kubadilisha kivazi watoto wote.
Kuna nyumba hii hapa nilinunua hapa nikajenga, kulikuja mradi wa kisima wa ZAWA. Walikuja mradi lakini sisi wakatukuta tuko hapa. Sisi tukastopishwa kuendelea na ujenzi kutokana na mradi wa tukaambiwa tutalipwa pesa za kwenda kununua nyumba nyingine. Na nyumba yangu mimi ndo hali kama hiyo hapo, ishabomoka hiyo takriban sasa hivi miaka 5 toka tumeanza kustopishwa. Lakini tushafuatilia ngazi kibao, tushaenda kwa waziri, tushaenda kwa nani mhasibu mkuu wa serikali wa Wizara ya Maji, tushaenda huko ZAWA kote tushamaliza, Wizara ya Fedha wote tushaenda. Miradi hii hapa tumekuja tukapigiwa tathmini mara ya kwanza. Mimi kama mimi nyumba yangu hii mara ya kwanza nilibua tathmini hapa milioni 18. Milioni 18 ikaja kabua tena tathmini tena kwa mara ya pili. Tathmini ya mara ya pili hatukuoneshwa bei gani. Ikaja kabua tathmini mara ya tatu, wakaja Wizara ya Fedha kufanya uhakiki wa nyumba hii hapa. Takriban sasa toka amekuja kupiga karibuni miaka 2 na mpaka 3. Sasa hizi wamekuja tena wengine kupiga tathmini, watu wale kuja kupiga tathmini nyumba hii, sababu kama hapo ilipo mimi nimekuja kuandikwa milioni 9. Ukizingatia milioni 9 kiwanja upati, kwa sababu hiyo nyumba kama hapo ilipofikia hatua kama hiyo hapo, milioni 9 hata kiwanja kwa saizi upati. Na alafu tukizingatia miaka mingi hiyo tathmini ilishapigwa nyingi, lakini sisi mpaka leo hii hatujalipwa. Sasa ukizingatia nyumba hii miaka mingi sasa hivi imechukua miaka 5, nyumba ishapasuka, watu huko wahuni wanapita wanatuvunjia nyumba zetu, wanavunja tofali, wanachukua mawe foundation, wanakuja wanachukua misingi na tofali zake. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ili ombi ni mara yake sasa tushaomba mara nyingi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, hii kazi ya sisi tushachokana nayo. Ukizingatia si wingi tunaishi nyumba za kupanga. Na mtu hapa alikuwa anajitafuta apate kibanda chake ili apate kuishi na familia yake. Mimi na mke na watoto, na mimi mpaka leo naishi nyumba ya kupanga. Ndio maana nilikuwa na focus hapa nipate ujenzi, nipate kuhamia nyumbani kwangu. Lakini ukiangalia mpaka leo hii miaka 5, na tushaenda sehemu nyingi, taasisi nyingi, tumesema na rais ile, tushapiga simu sehemu nyingi, sema na rais, tushalalamika sana. Malalamiko yao yanafanywa kazi, lakini mpaka leo takriban siku zinaenda. Mwisho wa siku sema na rais, unapiga simu anambia bwana, si malalamiko yetu tushapeleka, lakini mpaka leo kimya. Na ukizingatia sisi pa kukaa hatuna, na mali zetu zinavunjika kama hivyo. Sisi tukitoka tukija huku tunafikiria tunaona vipi, na nyumba zetu hali kama hizi, na hatujalipwa shilingi. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili swala bwana aliingilie kwa haraka. Tushachoka sisi wananchi wa huku Maungani kuna samaki kupitia hii miradi ya visima, kwa sababu visima vishakamilika, maji yanatoka. Sisi mpaka leo kwa nini tusilipwe? Kuna miradi imeanzishwa karibuni tu, watu washalipwa mapesa kibao. Sisi hapa miradi miaka 5 mpaka leo hatujalipwa. Kwa hiyo sisi tunamuomba Mheshimiwa Rais ili swala letu atusaidie.
Kutokana na kero zetu tulizonazo katika moyo, Mheshimiwa Rais, tushachoka. Tushachoka kabisa na maisha, tushachoka na kadhia hii. Kwa hiyo twaomba kama unatusikia na una imani unatusikia na utatufahamisha ili tuelewane na mambo yaende sawa. Tunataka sisi wananchi wako, ulisema wewe ndio kiongozi wa watetezi wa wanyonge, kauli yako kwenye kampeni zako za mwaka kwa kuchagua raia kutokana na maneno yako mazuri na matamu tukaelewa. Kwa hiyo tunataka sisi mtulipe katika maeneo yetu mlioyachukua. Mpaka hii leo tukienda huku tunazungushwa kwa mkurugenzi, unaambiwa kwa tathmini mkuu, kwa tathmini mkuu, kwa sheha, kwa sheha, kwa diwani. Sasa hatujui tushike wapi tukamate wapi, na tuna watoto, wazee washachoka, tushazaliwa 20, washatuambia sasa kulea wajukuu hatuwezi, hatuwezi tena. Kwa hiyo mchukue nenu pakukaa hatuna. Tunaharibiwa katika maeneo yetu, vipando vinachukuliwa, wizi wanakuja kuiba katika mazingira yetu na maeneo yetu kabisa. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, tunaomba ututathmini na utukadirie makadirio yetu kama ulivyosema, lakini makadirio ya mwanzo pia hayatoshi kutokana na hali ya uchumi ilivyo. Kila siku bidhaa zinapanda, kila siku bidhaa zinapanda. Mtu naomba eneo lako milioni 10, milioni 10 inafikia wapi jamani? Kwa hiyo tunalia sisi, tushachoka kutokana na maisha, tushazeeka.
Watu wa miaka 25 na miaka 50 tushazeeka na maisha, hatuna pa kushika. Kwa hiyo kilio chetu ni hicho.
Tumenunua viwanja juu huku, lakini ni muda mrefu kiukweli. Serikali wamekuja kutustopisha kwamba tusiendelee na ujenzi. Watatulipa thamani ya pesa ama watatupa pesa ambayo tunaweza kujenga sehemu nyingine inayokidhi mahitaji, lakini ni muda mrefu sana. Wamepiga tathmini mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mpaka mara tano, wakathaminisha kila kitu, lakini hatimaye kila siku pesa haitiwi kwenye akaunti, pesa haitiwi kwenye akaunti, sijui lini itatoa pesa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna uwezekano waturuhusu tujenge ama watulipe thamani ya pesa yetu.
Sema la ukweli ni changamoto ambayo imetukuta ni muda mrefu kwa sasa, tokea 2020, na tushahangaika sana, tushaita mawio zaidi ya mara moja, tushaita vyombo vya habari na hii ni mara ya tatu. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kuonana moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, ila tungeomba atusaidie kutokana na matatizo ambayo yametukuta. Tuna watoto, na niko na watoto watatu, mpaka shida sometimes ukitaka kubadilisha kivazi watoto wote inakuwa ni changamoto, na tuko katika nyumba za kukodi. Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa tusaidie kwa hili.
Tunapozungumzia fidia inahusu mchakato mzima wa kuanzia mtu kuangaliwa eneo lake, mradi kuja, kufanyiwa tathmini na mwisho kulipwa. Kuna baadhi ya mambo kazi tayari ishafanyika. Na nadhani malalamiko haya kwamba watu wamecheleweshwa kulipwa ni kwa sababu ya wengine tayari washalipwa. Ninachokusudia kusema ni nini? Zoezi la kulipa fidia ni endelevu kwa sababu miradi ni mingi na miradi hii imeenea sehemu nyingi sana kwa upande wetu wa Zanzibar, Unguja na Pemba. Lakini serikali ndio yetu hii na sisi ndio walipa kodi. Na kodi hizi tunazozilipa ndio zinaweza kulipa fidia. Sio kama serikali ina mfuko tofauti ya kuweza kupata fedha kwa ajili ya kulipa fidia. La msingi ni kwamba serikali inapotaka kuwekeza, kuweka mradi katika eneo lote, haliwezi kumdhulumu mwananchi wake mali yake. Hiyo ndio pointi kubwa. Hatotokea mwananchi yoyote kunyimwa haki yake anayostahili kulipwa kwa mujibu wa sheria kama ni fidia kwa mradi wowote wa serikali. Hii ni serikali, ni serikali ya watu, ni serikali sikivu. Kiongozi wetu mkuu ni msikivu kweli kweli, pengine anatuzidi hata sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hili analijua na analiendea mbio, na ndio maana utakuta kuna watu wengi sana washalipwa fidia. Sasa na hawa wanaolipwa fidia muwe mnawasema, msiwasilalamike tu ambao hawajalipwa fidia wachache. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tuna mchakato wa watu kuendelea kuwalipa fidia. Sisi hapa tunaendelea kulipa fidia maeneo mbalimbali. Tumeendelea, tulikuwa tumebakisha katika wilaya ya Magharibi pale Dole, tunaendelea kuwalipa. Hivi sasa hivi ninavyokuambia tunaendelea kulipa, sio kama tumesimama. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kupata fedha na wananchi wetu tunaendelea kuwalipa fidia. Kwa hiyo la msingi wastamili eneo mradi, miradi yenyewe by the way haichukui siku moja, siku mbili, siku tatu. Miradi inakuwa ni miaka miwili, mitatu, minne mpaka mitano. Kipindi chote hicho kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika. Lakini pamoja na hivyo serikali ilitoa maelekezo kwamba watu wote waliofanyiwa fidia kwa awali watafanyiwa tena tathmini. Waliofanyiwa tathmini ya mwanzo na kusudia watafanyiwa tena tathmini ya pili, kwa sababu tuligundua kidogo kulikuwa na kaina fulani ka udanganyifu. Hatusemi kama kulikuwa na udanganyifu, lakini tulihisi, serikali tulihisi kuna alama ka udanganyifu. Kwa hiyo tukaajiri, serikali ikaajiri kampuni binafsi kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya pili. Na wananchi wengi washapitiwa, washakwenda, washaangalia kulikuwa na nini, kuna nini, wameandika na ripoti zimetoka, zimeanza kutoka, na zikitoka ripoti tunalipa fidia. Kwa hiyo naomba watu wa Kisauni, sijui watu wa Mwangapwani, sijui watu wa wapi wa Dole, Mfenesini, maeneo yote ambayo miradi ya maji imepita waendelee kustamili wakati zoezi la kulipa tunaendelea nalo. Hatujasimama hata siku moja. Tukisimama kidogo maana yake tunakusanya hela, lakini tukianza kupata hela tunarudi kwa wananchi kulipa fidia zao. La msingi jingine, maeneo yote ambayo yashafanywa tathmini hawaruhusiwi kuyatumia. Wewe mwenyewe unaona kuna kisima kimechimbwa pale, na kama kisima kimechimbwa maana yake tayari uwekezaji ushawekwa, maana yake serikali ishaweka miundombinu yake. Huna sababu ya kuanza kulima juu ya bomba, huna sababu ya kwenda kujenga karibu na kisima cha maji ukachimba karo pale, jamii ikaanza kutumia shimo lile.
Maana yake unataka sasa maji yale yachafuke, kutakuwa na contamination. Baada ya siku mbili tatu tunaibua kipindupindu. Sasa niwaombe sana wananchi wote popote pale walipo, ambapo wamepitiwa na miradi ya maji, wamepitiwa na miradi ya umeme na hata miradi mingine ya serikali, wasije wakagusa maeneo ambayo tayari yashafanyiwa tathmini. Likishafanywa tathmini, ushapigwa picha, ushachukuliwa taarifa zako, ushaingizwa kwenye system, na wakati mwingine tunawapa mpaka namba kwamba reference namba yako ni hii. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kesho, kesho kutwa mtondogoo muhimu utalipwa. Na huko tunakotaka kwenda huko, pengine kwa mfano kama mtu umefanywa tathmini nyumba yako, pengine tusikulipe pesa. Tunaweza kufika pahala sasa na tushaanza tukakujengea nyumba. Na hilo ni kitu kwamba sasa tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa katika mazingira mazuri ya maisha yao. Tukikupa pesa, wengine wanaenda kutumia wanavyotaka, wale wengine wanataka kwenda kufanya biashara, na wengine zaidi ambao ndio vituko zaidi wanaenda kuoa kwa vile tukapata pesa. Sasa serikali inaangalia kwamba tukupe fidia ikunufaishe wewe na kizazi chako. Kwa hiyo tunafika pahala tukivunja nyumba tutakujengea nyumba huko tunakokwenda. Na tushaanza Mangapwani, mnaona wakati tunaanzisha bandari ya Mangapwani pale kulikuwa na kijiji pale, lakini zipovunjwa zile nyumba, wananchi wale wakajengea nyumba pahala vizuri tu. Na huo ndo sera sasa hivi ya serikali. Kwa hiyo serikali awamu ya 8 inaheshimu, inawapenda wananchi wake, inawathamini wananchi wake, na Mheshimiwa Rais katika swala la fidia hana mzaha. Hana mzaha kabisa. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba hivi watu wote wanalipwa fidia, na sisi wasaidizi wake tunalipambania hilo na tunafanya hivyo. Narejea tena ofisini kwangu mpaka hivi sasa hivi naendelea kuwalipa fidia baadhi ya watu kidogo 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 kidogo, tutafika pale tutamaliza. Kwa hiyo watu wa Kisauni sijui watu wa Mbumbwini, watu wa Mangapwani, watu wa Dole, wote wanaonisikia ambao hawajalipa fidia, tutawalipa fidia, wala sio na wasiwasi. Muhimu wasiaguse maeneo, wasiauze. Na mtu usije ukanunua eneo ambalo tayari lishachukuliwa. Kuna maeneo mengine hapa Kidutani kwenye bonde pale, kuna sehemu nyingine ni mahifadhi ya maji, lakini bado watu wanauza au wanajenga. Unajengaje? Unaona kuna bonde, unaona kina kisima pale. Sasa wananchi pia na nyinyi waandishi wa habari tusaidieni, maeneo yote ambayo tumeweka wakati mwingine mpaka alama, mabango, wanang'oa mabango, mtu anauziwa kiwanja ambapo anaona kabisa kisima kile pale, na anakuja sheha anamwambia hili eneo tayari lishalipiwa au limefanywa tathmini na serikali kwa ajili ya hifadhi ya visima au njia za umeme zinapita, lakini mwananchi huyo anatoka, mwingine anaenda kununua. Sasa nadhani nalo hilo ni tatizo. Kwa hiyo tusipige kelele kwa kucheleweshewa kulipwa fidia, na kubaliana na hilo. Serikali tuko makini, tunaendelea kuwalipa na tutawalipa, lakini na wananchi nao pia wanaolipwa wajitokeze pia waseme mimi nishalipwa, waje kwenu waseme, ili wananchi wengine wasikie. Inawezekana kwamba naweza kufikiria pengine hatujamlipa mtu yoyote, kumbe tumelipa mamilioni ya watu, tumelipa mamilioni ya mafedha kwa wananchi kwa ajili ya fidia wengi mno. Kwa hiyo hao ambao wamelipwa wajitokeze kwenu pia waseme mimi jamani nishalipwa, ili wananchi wengine wapate moyo, wasije kafikiri kwamba pengine kuna mtu atadhulumiwa haki yake. Sasa swala la tathmini na mahesabu yake, watu wa tathmini wana calculation zako, wana formula zao, sio za kwangu mimi, na ni formula ambazo zimepitishwa, ni mwongozo. Kwa hiyo wao wanapiga calculation, wanapiga hesabu kwa mujibu walichokikuta na kwa mujibu wa soko, wa bei ya soko lililopo, sio soko la mtu, soko lililopo nchini. Kama tofali shilingi 1000 wanakupigia kwa shilingi 1000. Kama tofali shilingi 500 wanakupigia kwa 500. Soko linasemaje? Sio swala wewe kiwanja umenunua kiasi gani, kwa sababu hata hiyo bei ulionunua kiwanja sio bei ya soko. Inategemea wewe wakati huo unanunua kiwanja ilikuwa kipindi gani na leo hii ni kipindi gani. Lakini wewe bei ya kiwanja ni kati yako wewe na aliyekuuzia, sio kati yako wewe na serikali kama ilikuwa shahidi. Kwa hiyo tunaangalia soko, lakini yote hayo wathamini wamefundishwa, wana mafunzo, wana elimu zao, wamebobea, wana formula zao, sio za kwangu mimi. Kwa hiyo swala la kwamba umenunua kiwanja kiasi gani, kwa nini umelipwa kiasi hiki, hilo si la kwangu mimi wala sio la mthamini, kwa sababu mthamini naye anatizama mwongozo wa serikali unasema nini. Nadhani tumeelewana.